Ili mataifa walete utajiri. Kuna basi inasema hivyo, silete ndio inaingia by spirit, lakini kwa Isaya nasema your doors shall be continually open. Takupea hiyo kesho, kwamba malango yako yatakaa yamefunguliwa kila wakati, ili mataifa walete utajiri, ili meli zinaitwa Tarshishi, zinaitwa za Tarshishi ama zilete utajiri kwako. Anasema ataamurisha, na haya majira anasema kwamba anasema ili kufungua milango mbele yake, na yale malango hayatafungwa. Nasema haya majira Bwana akafungue milango ambayo itafungika, ambayo itakaa imefunguka mchana na usiku kwako, ya kukuletea baraka. Wajua Mungu anaweza akafungua mlango ambao kwako haukai kama mlango, lakini ukawa usiku na mchana unakuletea baraka. Usiku na mchana, ukiamka usiku unapata oda zimeingia. Ukiwa usiku unaona oda tu, oda tu, mchana na usiku. Bwana anakupea idea. Acha nikwambie jambo moja. Wakati mambo yamekaa kama yamefika mwisho, huwa ni mwanzo wa jambo lingine mpya. Na wakati mwingine unaweza ukaangalia ukaona haujui ufanye nini, umefika mwisho, lakini huo ndio wakati wa kuanza kumshukuru Bwana, ndio wakati wa kumtafuta Bwana zaidi, ndio wakati wa kujua ni mwanzo mpya kwa maisha yako. Hii WhatsApp sasa hivi najua karibu kila mmoja wetu ako na WhatsApp. Nikisema WhatsApp si kitu mpya kwa kila mmoja hapa. Lakini wajua wale wali invent this app ambayo inaitwa WhatsApp walikuwa wamefutwa kazi na walikuwa wamefika mwisho, hawajui wafanyeje sasa. Na wakaanza kuulizana WhatsApp, man, WhatsApp, what we do? Kuulizana hivyo, idea ikazalika, we can have an app ambayo inaitwa WhatsApp. Na wakatengeza WhatsApp. Lakini sasa hii hata wakiwa wamelala, wewe una chat, unatuma message usiku, mchana na usiku, pesa yao inaingia tu all over, kila mahali watu wanatumia. So na unasema ni pesa kidogo. Wanatumia kitu inaitwa economy of scale. Wewe ukinunua 10, kila mtu hapa 10 10 kwa siku, hiyo ni pesa imeingia. Na Kenya yote kama tuko 45 million, assume kuna yule atatumia just at least 10 bob on WhatsApp. So that is all. Yaani Mungu akitaka majira yako yakifika, ambao ndio haya yamefika, Bwana anakufungulia mlango ambao ni mlango mkuu. Amen. Na ndivyo naongea kuhusu Nehemiah chapter 1 verse 3. Ikisema aliambiwa kwamba watu ambao wako uhamishoni wako kwa dhiki kuu na kwa aibu, kwa maana ukuta umebomolewa na malango yamechomwa na moto. Sikia, milango ikiwa imechomwa na ukuta ukiwa, anasema wako kwa aibu kubwa. Sababu mbili, hakuna ukuta na malango yamechomwa na moto. Kwa hivyo wakati hakuna gates, wakati hakuna malango, aibu kubwa inakuwa inaonekana, sababu watu wanaweza kuwa wakatembelewa wakati wote, wanaweza kavamiwa wakati wote, hakuna ulinzi. Na maandiko yanasema Nehemia aliposikia hivyo akafunga na kuomba na akalia zaidi, ili alete urejesho, ili Mungu ampe hekima ya kuleta urejesho kwa hawa watu, kwa maana ni watu wake na angependa wakae kwa hali ya reproach. Kwa hivyo mahali malango yako affected, huwa kuna shida kubwa. Tutaongeaje kuhusu John chapter 5 verse 2? Inasema kulikuwa na mlango ambao unaitwa Bethesda, karibu na mlango ambao kwa pool kulikuwa na mlango pale. Acha nipate hiyo verse exactly inasema. Nasema hivi nao, acha nisome Kiswahili chapter 5 verse 2. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika, inaelezea mlango wa kondoo, ilikuwa inaitwa Sheep's Gate, ambao kulikuwa watu wanawekwa pale, they invalid all kinds.
Na ule mlango wa kondoo nafikiri walikuwa wanaingia wapone, lakini kukawa mmoja ameingia, lakini mlango umekataa kufunguka kwa uponyaji wake kwa miaka 38, mpaka Yesu mwenyewe akaja akaona huu mlango lazima niufungue. Yesu akasababisha ule mlango ambao ulikataa kufunguka kwa miaka 38 akaufungua kwa njia nyingine tofauti. Nimekuja kusema neno moja kwamba kama kuna hali ambayo umekatalia miaka mingi, haya ni majira yake ya kufunguka kwa jina la Yesu. Haya ni majira yake ya Bwana kukupa ushindi. Hautang'ang'ana 2024 na 2025, huu mwezi wa tano na huu mwezi wa mwaka wa 2025, Bwana akakupa urejesho wa ajabu, mlango ukafunguke ambao umekataa miaka mingi. Hata kama umekaa miaka 38 ukiwa umekatalia, natangaza majira yake ya kufunguka yamefika kwa jina la Yesu Kristo. Na huyu Bwana ikawa ni siku yake, ni siku kuu, akabeba akajitwika godoro lake na akatembea. Ule mlango ambao gates, malango yanaweza yakazuia watu kuingia, mtu akakaa kwa mlango kama yule bwana aliyekuwa mlemavu, kama huyo ambaye alikaa miaka 38 kwa mlango anangojea muujiza. Lakini nimekuja kusema it is the appointed time for the Lord to cause you to enter. Ni majira ya Bwana ya kufungua mlango ili na wewe ukaingie. Sema amen. Nasema utaingia kwa jina la Yesu Kristo. Utaingia kwa hatima yako. Utaingia kwa hiyo kazi ambayo umetamania. Utaingia kwa mlango ambao umengojea Bwana. Simama kwa miguu yako. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila mlango ambao umenizuia ufunguke kwa jina la Yesu Kristo, na kila mlango Bwana ambao unafaa kufunguka mbele yangu ukafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Napokea baraka, napokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Pigia Bwana makofi mazuri, ikawe sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Naweza tukaketi, tuchukue sadaka zetu nzuri na kumwambia Bwana malango ya kuzimu hayatafaulu, kwamba malango ambayo yamezuia mambo yangu